Mzee Luis Miquissone kurejea nchini nimezisikia, lakini binafsi yangu nimeshangazwa nazo kidogo kama zitakuwa zina ukweli, kwa sababu na mimi nachoamini usajili ni kitu ambacho kinahusisha utaalamu, na utaalamu wenyewe unazingatia vitu kadhaa ikiwemo timu yako inahitaji nini na mchezaji ana kitu gani ambacho anakifanya. Je, hicho kitu alichonacho kinaweza kunufaisha kulingana na yale mahitaji au mapungufu ya timu, umeelewa? Au kile kitu ambacho ndani ya timu hakipo, je, huyo mchezaji ukimleta anaweza kuja kukiongeza katika eneo ambalo yeye anacheza? Kwa sababu wachezaji unaweza ukawa mchezaji anaweza akawa ni kiungo mshambuliaji au winga, umeelewa, lakini akawa ana sifa tofauti. Kuna winga mwenye uwezo wa kukimbia sana, kuna winga mwenye kupenda kupiga chenga, kumfesi mpinzani na vitu kama hivyo. Kuna winga ambaye pia anapenda yani kila mtu ana sifa zake tofauti, umeelewa? Kwa hiyo inategemea na wewe mwenyewe kwenye hiyo situation unahitaji kitu gani, umeelewa? Kwa hivyo kwa upande wangu mimi kumrejesha Luis Miquissone naona kama sio wakati sahihi. Si wakati sahihi. Of course kwa sababu Simba nikiitizama kitu ambacho wanakihitaji kwa sasa hivi si aina ya mchezaji ambaye anaweza kuja kukiongeza. Umeelewa? Simba kipindi ambacho Luis Miquissone ana perform alitengeneza muunganiko mzuri wa kiuchezaji baina yake pamoja na Clatous Chota Chama, si ndio? Kwa hiyo utaniambia kwamba labda kwa sasa hivi kuna mchezaji ambaye ana nusu ya creativity level aliyokuwa nayo Chama, maybe utagundua hakuna. Chama sio Chama huyu, Chama ambaye alikuwa Simba kipindi ambacho Luis Miquissone anacheza. Unaelewa? Lakini vile vile shida ya Simba ni nini hasa? Umeelewa? Unajua shida ya Simba kila siku unahitaji wachezaji ambao wanapenda kucheza baina ya mistari, wapo wengi. Simba inahitaji wachezaji ambao wanapenda kucheza kwenye safu ya ulinzi, wanafanya mikimbio nyuma safu ya ulinzi. Kuna aina kadhaa ya mawinga. Mfano nitakwambia kuna winga design ya Kylian Mbappe mfano, alafu kuna winga design ya labda ya Mo Salah mfano. Japokuwa huyu anacheza kulia Salah, kushoto anacheza Mbappe, lakini Mbappe uchezaji wake unaweza ukamtumia kama mshambuliaji na stili akakupa kitu kizuri pia. Yaani Mbappe yule anaweza akacheza pembeni akakupa kitu kizuri na akacheza katikati akakupa kitu kizuri, kwa sababu ukiachana na uwezo wake wa kucheza maeneo ya pembeni, uwezo wake pia wa kucheza karibu na goli ni mkubwa. Sio, umeelewa? Umeelewa? Na tuseme sawa na Mo Salah. Mo Salah huwezi kumpanga kama striker, lakini ana uwezo wa kusimama peke yake kwenye transition nyingi. Tumeona Alisson Becker anapiga mpira mrefu, Salah yuko mbele peke yake anaenda anafunga. Aina hii ya mawinga wapo aina hii. Alafu kuna aina nyingine ya mawinga design ya kina Riyad Mahrez. Ye mpe mpira mguuni, ana face lango, anaingia kwa madefenders, ana curve. Mara nyingi sana mipira mabao yake utakuta ni curve, amepiga shuti la mbali na vitu kama hivyo na nini. Yaani kuna mawinga ambao wana uwezo wa kuonyesha sura zaidi ya moja. Luis Miquissone, tuseme yule Morris Abraham angekuwa na uwezo mzuri wa kufinish, angekuwa tayari ni ana quality ambazo zinaendana na Luis Miquissone yule ambaye alikuja mara ya kwanza Simba. Kwa hiyo ina maana tayari Simba kile kitu ambacho wanakitaka kwa Luis Miquissone kipo pale kwenye kikosi. Kinahitajika kitu cha tofauti, yani machaguo ya yani kocha anavyokuja anahitaji machaguo ya kiufundi. Mchezaji wa aina hii namtoa namuweka mchezaji wa aina nyingine. Sio kuwa na wachezaji wengi ndani ya kikosi.